Imejitokeza baadhi ya wanasiasa wanazunguka baadhi ya katika maeneo ya Mtwara wakisema kwamba zao la korosho halijanufaisha katika kuinua uchumi wa Mtwara wala wakulima wa korosho, wala hakuna jambo ambalo serikali imelifanya. Kisema ni vizuri niweze kufafanua mambo machache ambayo serikali imeyafanya kupitia zao la korosho ili kutoa taarifa sahihi kwa umma na wananchi kuhusiana na jitihada ambazo serikali imezifanya katika zao la korosho, hususan awamu ya sita katika miaka mitatu minne ambayo tayari imekuwa madarakani. Kwanza, kuwepo kwa pembejeo kumesaidia katika kuongeza tija ya mkulima. Kwa mfano, katika ukiangalia ukizingatia kati ya msimu wa katika hii miaka mitatu, tija ya wakulima imepanda kutoka wastani wa kilo 10, wastani wa kilo 10 kwa mti hadi kufikia kilo 15 kwa mti. Na nitoe mfano sasa, kwa mfano kwa mwaka jana baada ya uzalishaji kuongezeka, je, mkulima amepata manufaa gani? Kwanza, tija imeongezeka kutoka kilo 10 kwa mti kwa mwaka mpaka kilo 15 kwa mti kwa mwaka. Lakini pia kama mnavyofahamu, serikali imefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inaboresha masoko na kutafuta wanunuzi wa korosho. Katika msimu uliopita bei ya korosho iliongezeka kufika shilingi 3500, wastani wa bei shilingi 3592 kwa kilo, 3592 kwa kilo ikilinganisha na shilingi 1874 ya msimu uliopita. Kwa hiyo kwa msimu uliopita, kwa mfano nitolee mfano namna gani mkulima amenufaika, nikilinganisha tu 22, 23, 24 na 24, 25. Katika msimu uliopita mapato ya mkulima, tuchukulie mfano wa mkulima mwenye hekta moja, kwa mfano kwa maana ekari 2.5. Kwa kuongezeka uzalishaji kutoka kilo 10 na kwenda kilo 15 kwa mti, na bei ya korosho kuongezeka kutoka bei ya wastani ya shilingi 1874 kwa kilo mpaka shilingi 3592 kwa kilo, mapato ya mkulima yameongezeka kutoka shilingi milioni 1,405,000 mpaka kufika milioni 4,041,000. Yaani mapato ya mkulima yameongezeka mara tatu kama sio mara nne ya msimu uliopita. Kwa hiyo muone kwamba uwepo wa pembejeo za ruzuku na kuongezeka kwa tija imekuwa na manufaa makubwa sana kwa mkulima. Kwa vipato vya wakulima wa Mtwara na maeneo mengine yote, Mtwara na Lindi na mikoa mingine yote inayolima zao la korosho, vipato vya wakulima vimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya mara tatu. Katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi ambapo kutakuwa na wanasiasa na vyama mbalimbali vitapita katika maeneo ya wakulima, niombe tu wakulima na wananchi kwa ujumla, mambo ambayo serikali ya awamu ya sita imeshafanya kwenye zao la korosho yako wazi sana, yako wazi na yanaonekana kwa vitendo, na mkulima mmoja mmoja unaweza kumuuliza akakwambia yeye binafsi amenufaika vipi na zao la korosho. Mkulima mmoja mmoja ukimfuata ukamuuliza atakwambia amenufaika vipi na zao la korosho. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wananchi tuwasikilize wanasiasa kadri ambavyo watakavyosema, lakini uhalisia tunaujua. Kwa hiyo asije kama maneno ya upotoshaji yakaja yakaonekana kwamba serikali haifanyi kitu chochote. Na ndio lengo la kutoa ufafanuzi wa haya mambo, kwamba mambo yamefanyika, labda kama kuna mambo mengi, labda. Kwa hiyo tuwe makini tunaposikia wanasiasa na tuchuje upi ni mchele na zipi ni chenga, upi ni mchele mzima mzima, upi ni chenga, au yapi, au mafuta na maji, kwa kuangalia nini ambacho kimefanyika katika maeneo yetu na tufanye maamuzi basi ambayo ni sahihi tunapokwenda katika uchaguzi ambao utakuja mwezi Oktoba.